James Mkumbo ni katibu tawala wa wilaya yetu ya Kigamboni. Leo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2023 tumekuwa na kikao cha tathmini ya mikataba ya lishe pamoja na watendaji wa kata zetu zote 9 katika wilaya yetu ya Kigamboni. Na kwa ujumla tumezungumzia na kupitia mwenendo wa utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya yahusuyo masuala ya lishe, na tumepita kwenye kila kata, kata moja moja, na kupitia uchambuzi au viashiria vya lishe maarufu kama scorecard. Na katika kupitia scorecard yetu inatuonyesha maeneo kadha wa kadha namna ambavyo tulivyofanya kwa kipindi cha utekelezaji wa mkataba wa lishe huu. Na kwa ujumla tumekubaliana kuongeza kasi katika kusimamia masuala ya lishe, kwa sababu wote tunafahamu kwamba lishe isipokuwa sahihi inaathiri ukuaji wa watoto wetu na hatimaye inatoa athari kubwa sana katika maisha yao, kwenye shule zao, kwenye maamuzi yao na hatimaye kwa jamii nzima kwa ujumla. Na misingi ya lishe ikiwa mizuri, basi jamii nzima inapata matokeo chanya ya kupata afya ya akili iliyoboreka ambayo itasaidia kufanya maamuzi sahihi, maamuzi mazuri, na hata ufaulu pia katika shule utaongezeka kwa sababu ya ukuaji mzuri wa ubongo na hatimaye kuweza kutekeleza majukumu kadha wa kadha. Na tumekubaliana na watendaji wa kata kwamba suala la lishe liwe ni ajenda ya kudumu katika kila vikao vyao na wananchi, na kuhakikisha kwamba wanafuatilia na kuhakikisha kila shule inapata utaratibu, inatengeneza utaratibu wa kupata chakula cha shuleni, kwa sababu utafiti na utaratibu unaonyesha wataalamu, shule ambazo zinapata chakula shuleni inaongeza utani na utulivu na hatimaye mapokeo mazuri ya wale walimu wanapofundisha. Lakini pia tumekubaliana kwa hakika kabisa kuendelea kutoa elimu kwa jamii, hasa hasa kwa aina ya lishe ambayo pia tunawapa watoto wetu. Maana si swala kula tu, lakini lazima tule mlo ambao una tija ili hatimaye matokeo ya kula hivyo vyakula viweze kuleta matokeo chanya pia katika ukuaji wa miili yetu. Kwa hiyo kwa pamoja tumekubaliana kusimamia kwa nguvu masuala yote ya lishe, na tutakuwa nakutana kila baada ya kota moja kuisha, kila baada ya robo kuisha, na hatimaye kupitia mikakati mbalimbali ya namna ya kuendelea kuboresha na kusisitiza swala zima la lishe katika jamii zetu, ili kwa pamoja Kigamboni yetu iwe ni Kigamboni iliyoimarika kuanzia kwenye si miili tu, lakini hata vilivyoko ndani ya mwili, kwamba ufahamu wao uko vizuri, makuzi yao yako vizuri, na hatimaye tuweze kuwa tuna tija katika kile tunachokifanya. Kwa sababu tukikwepa swala la lishe, napenda kusema ukikwepa kula vizuri ni sawasawa kujifanya ni mchumi sana na kubana kiwango cha simenti au nondo kinachotakiwa wakati wa ujenzi wa nyumba. Unaweza kwa muda ule ukaonekana umejitahidi kusevu shilingi 10 au 20, lakini kimsingi nyumba hiyo itaendelea kukugharimu kwa nyufa za kila wakati, kwa sababu misingi ikikosewa. Hali kadhalika katika afya yetu, misingi ya afya ikikosewa, lazima athari zake tutazilipa tu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nipende kutoa wito pia kwa wananchi wetu Kigamboni, pamoja na utandawazi uliopo na maaina mbalimbali ya vyakula vilivyopo, tusijisahau kabisa. Sisi tuko hivi, hatukukuzwa na mavyakula ya kisasa. Tumekuwa hivi, tumekula vyakula vizuri vyenye virutubisho vyote na hatimaye imetufanya jinsi tulivyo. Na kama tusipokuwa mstari wa mbele kama wazazi, kama jamii kusimamia misingi ya lishe bora, basi tusitarajie miujiza katika kizazi kinachokuja, kwa sababu wanasema wazungu, garbage in garbage out. Unachokiingiza ndicho kitakachotoka. Kama hakikuingia kwenye misingi mizuri, hatimaye afya za watoto wetu hazitaimarika na hatimaye tutaathiri hata future yao. Wengine wanashindwa kufaulu shuleni kwa sababu tu ya lishe duni, na hali hiyo inaathiri kabisa mtazamo wa shule, na hata ukimwambia arudie tena inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo misingi ya lishe ni misingi imara na misingi thabiti, na taifa au familia au jamii yenye lishe bora ndio inakuwa jamii bora ijayo. Asanteni sana.